Leo tunaenda kujifunza ni namna gani ya kutengeneza YouTube channel ya kulipwa, kuifungua kuanzia mwanzo hadi mwisho, hatua kwa hatua. Hata kama wewe una channel umesha kufungua mwanzo channel ya YouTube lakini bado hujafikia kulipwa na haujui, kuna baadhi ya setting unaweza ukawa bado hujazifanya, kwa hakikisha unatazama hii video mwanzo hadi mwisho. Kuna setting pia naenda kuelekeza ambazo ni mpya kwa mwaka huu 2026. Okay, tuanze. Njoo katika setting ya simu yako, after hapo njoo hii sehemu imeandikwa Google Service. Baada hapo uta click, utakuja hii sehemu imeandikwa add another account. Okay, ukisha click itakuletea kama hivi. Hapo utaweka password. Unaona giza kwa sababu naweka password ya simu yangu, kwa sababu natumia simu, natumia simu au kompyuta, hizi hatua ni zile zile tu. Okay, baada ya hapo utakuja hii sehemu itakuletea hii sehemu, utakuja kwenye ku create account for my personal use, kwa sababu kama unafungua account kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kwako binafsi. Okay, mteja wangu anaitwa Meshack Agostino kanipea dili la kumfungulia akaunti ya YouTube ya kulipwa mwaka 2026, nikasema nisifanye peke yangu, ni share na nyie pia. Okay, utaweka taarifa za msingi kama hizi: tarehe ya kuzaliwa, mwaka, jenda yake, yani jinsia yake. Okay, baada ya hapo kuna sehemu ya email utachagua, kuna option ya kuchagua au kuna hii ku create peke yako, ni wewe sasa. Unaweza ukatengeneza ya kwako email hapa chini au ukachagua hizi zenye wamekutengenezea wenyewe Google. Vizuri zaidi chagua yenye inaendana na wewe, yenye unahitaji. Baada ya hapo kuna sehemu ya password hii hapa. Utatengeneza password ambayo ni strong, ambayo ina nani nane spelling, ambapo huenda ukachanganya jina na namba zifike nane. After hapo uta click, itakuletea hii sehemu next. Baada ya hapo utashuka chini imeandikwa agree, uta click I agree. Baada ya hapo utasubiria kidogo. Baada ya hapo utakuja sehemu ya email, kwenye email yako. Okay, hii Meshack ndo hii hapa ambayo tumeitengeneza kwa siku ya leo. Baada ya hapo utakuja kwenye Google Management, uta click. Baada ya hapo utakuja hii sehemu imeandikwa add recover phone. Hii sehemu ni kwa ajili ya ulinzi, security, kama nani email yako ikiibiwa, ikifanya ikiwa na tatizo lolote. Hapa utaweka password ambayo unaitumia kwenye email yako ambayo umeweka hapo muda si mrefu yenye nani nane, nimekwambia inabidi ziwe nane. Okay, utaweka namba ya simu, utasave, utakuja sehemu ya recover email, utaweka email ambayo ya mtu ambayo ni wa karibu yako. Okay, hakikisha sio mtu wa mbali sana, hakikisha ni wa karibu. Okay, baada ya hapo kuna sehemu ya kusend verification code kwa ajili ya hiyo email ili ikitokea tatizo yoyote utumie hiyo email kama mbadala. Okay, baada ya hapo utaenda kwenye nani, uta verify. Ukisha verify basi njoo kwenye Google account, kuna sehemu tena ya security nyingine ambayo ni two step verification. Kwa ukisha click hii sehemu utaisubiria. Ikishafunguka hapa, unaona tumeshaweka namba ya simu, bado kuna hizi mbili, hakikisha pia umezijaza. Ni simple pia, sina muda sana wa kuzielezea, lakini ni simple video. Inayofuata nitazielezea tu zenyewe kama zenyewe ili uweze kuelewa zinafanyaje kazi. Baada ya hapo kuna backup code hapa chini kabisa, utaklik hii sehemu, utakuja sehemu imeandikwa get backup code. Ukisha click kuna kudownload afu kuna kuprint. Unachoweza ukifanya, unaweza ukadownload. Ukisha download afu ukazitumia ukaenda kuziprint kwenye stationery yoyote ya karibu ili ukae nazo kama kwenye vyeti vyako unaweza ukaiunganisha. Okay, rotate screen, njoo kwenye Chrome. Ukishafika kwenye Chrome andika YouTube dashboard. Ukishaandika YouTube dashboard itakuja YouTube Studio, utakliki kama hivyo. Hapo tayari tumeshaifungua sasa channel ya Meshack. Ameniambia jina la kutumia tuweke hiyo Make Music. Kwa na unaweza ukafanya hivyo hivyo. Njoo katika sehemu imeandikwa channel, kuna hizi nani za muhimu, settings za muhimu ili video zako utakapokuwa una post ziwe zinatazamwa na watu wengi. Kwanza kuna feature eligibility, hakikisha hizi zipo zina rangi ya kijani zimewaka zote. Baada ya hapo kuna basic info, kuna kama hapa country of residence, kwa utaklik hii sehemu kuchagua nchi ambayo unatokea. Okay, ambao hii itakaa mwanzoni kabisa kule kwenye profile yako. Kwa mfano ni Tanzania, utashuka chini utaitafuta nchi yako ya Tanzania, utakliki, utasave. Ukisha click rudi tena hapa kwenye setting chini kushoto. Baada ya hapo njoo sehemu imeandikwa, utashuka chini hapa kuna sehemu imeandikwa uploads.
Hii utashuka chini pia ambapo kuna tags, unaweza ukaziweka tags ukaiuliza AI ChatGPT inaweza ikakusaidia. Baada ya hapo kuna sehemu imeandikwa category. Sasa hapa kwenye category tusikilizane. Kama wewe ni mwanamuziki chagua music, kama wewe ni kulingana na wewe category yako, kitu ambacho unaenda ukifanya kwenye YouTube hiyo akaunti yako, hakikisha hauchanganyi mada kwenye akaunti moja. Okay? Baada ya hapo save kama tayari umeshajaza hiyo sehemu, utaenda katika sehemu ya kusave. Ukisha save basi mpaka hapo unakuwa tayari umekamilisha hatua za kutengeneza YouTube ya kulipwa mwaka 2026. Okay, sasa tuiangalie hii channel yetu inaonekanaje kwa sasa? Inaonekana hivi, au tuangalie kwenye application huku ndio inaonekana vizuri. Kwenye application huku inaonekana kama hivi. Ile sehemu ya Tanzania ile tulichagua ndo hiyo hapo inaonekana, tarehe, kila kitu. Kwa hapo sasa ni kazi wewe kuposti kila baada ya muda fulani, hakikisha unaposti. Okay, kama umefika hapa, like, share, subscribe. Bye bye, tukutane katika video zingine.